Dakika 90 za mchezo wa fainali kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo uliopigwa katika dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga, zilikamilika kwa suluhu ya bila kufungana, timu zote mbili zikifanya mashambulizi mbali mbali, lakini hakuna mmoja wao aliona lango la mwenzake. Mchezo huo ukalazimika kuelekea katika mikwaju ya penalty kumtafuta mshindi ambaye ataibuka na ngao ya jamii katika msimu wa soka mwaka 2023, ngao ambayo inamaanisha ufunguzi wa msimu mpya wa soka wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Katika mikwaju ya penalty, Simba wakaibuka mabingwa mara baada ya kupachika nyavuni penalty 3 dhidi ya 1 ya Yanga baada ya dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa suluhu ya bila kufungana. Shujaa wa mchezo huo akiwa ni golikipa Kinda Ali Salim aliyefanikiwa kucheza mikwaju mitatu ya penalty, akicheza mkwaju wa Pacome, Kwasi Yao na Khalid Aucho, na huku sherehe za Simba zikifanikishwa na Jean Baleke aliyepiga penalty ya mwisho ya Simba, huku Saido Ntibazonkiza na Moses Phiri wakikosa penalti za Simba, Mzamiru Yasin Onana na Baleke wakifunga penalti zao, penalti ambazo zikaipa Simba ubingwa wa ngao ya jamii msimu huu wa soka wa 2023 2024. Matukio kadhaa ya kuzungumzwa katika mchezo huo yalijitokeza. Moja kati ya matukio hayo makubwa ilikuwa ni tukio la dakika 2 za nyongeza za kipindi cha kwanza pale Jesus Moloko alipoweka nyavuni cross ya Mudathir Yahya na kisha mwamuzi msaidizi akaonyesha kibendera cha kuonesha kuwa Moloko alikuwa katika eneo la kuotea. Ilikuwa ni moment nzuri kwa mashabiki na viongozi wa Yanga, lakini ilidumu kwa sekunde chache mara baada ya kibendera cha mwamuzi kuonesha kuwa alikuwa ameotea. Tukio jingine ni pale Clement Mzize aliposhindwa kupachika nyavuni pasi nzuri ya Max Nzengeli, kisha golikipa Ali Salim akacheza vizuri shuti la Mzize na kufanya lango la Simba kuwa salama. Tukio jingine la Clatous Chota Chama, naye alipiga shuti kali iliyochezwa vizuri na golikipa Djigui Diarra. Haya ni baadhi tu ya matukio ya kipindi cha kwanza cha mchezo wa fainali ya ngao ya jamii. Kipindi cha pili, moja kati ya matukio makubwa ambayo yatazungumzwa sana ni pale ambapo Kibu Denis akafanikiwa kumpita vizuri beki Lomalisa kisha kuianza safari ya kumtafuta golikipa Djigui Diarra. Safari yake ikazuiwa na Khalid Aucho na mpira kutoka nje, hali iliyozua kelele kwa mashabiki na benchi la ufundi la Simba. Mchezo huo ukalazimika kuelekea katika mikwaju ya penalty kumtafuta mshindi ambaye ataibuka na ngao ya jamii katika msimu wa soka mwaka 2023. Katika mikwaju ya penalty, Simba wakaibuka mabingwa mara baada ya kupachika nyavuni penalty 3 dhidi ya 1 ya Yanga baada ya dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa suluhu ya bila kufungana. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.